Bilionea MO afanya kufuru usajili Simba, huku Simba sasa ni vicheko tu mara baada ya uongozi wa juu wa timu hiyo kuanza kushusha majembe ya maana, huku akiwa anapewa nguvu kubwa kutoka kwa rais wao wa heshima na mwekezaji wa timu hiyo Bilionea Mohamed Dewji. Imefichuka kuwa bilionea MO amefanikisha dili la Mkameruni Chifondo Maloni na kulazimika kuvunja mkataba staa huyo wa Coton Sport ya Kameruni kwa dau la dola 100,000, zaidi ya shilingi milioni 230 za Kitanzania, ikiwa ni siku chache tangu Coton Sport ambayo inamiliki beki huyo kuvutana na Simba katika dau la usajili ambalo klabu hiyo ilikuwa ikilitaka ili imwachie katika msimu ujao. Timu hiyo imetoa dau hilo la fedha kwa kununua mkataba wake wa mwaka ambao umebakisha Coton Sport aliyokuwa anaichezea. Mmoja wa mabosi wa Simba amesema kuwa ubora wa beki huyo ndio umewashawishi wavunje benki na kumnunua katika kuiboresha safu yao ya ulinzi. Bosi huyo alisema kuwa hivi sasa zinafanyika taratibu za mwisho kukamilisha usajili wake kutoka katika klabu yake hiyo anayechezea Maloni. Aliongeza kuwa juzi beki huyo alitumiwa mkataba na baadhi ya nyaraka kwa ajili ya kuzipitia kabla ya kusaini mkataba huo wa miaka miwili. Kilichobakia kwa Maloni ni kukamilisha taratibu za uhamisho katika klabu yake ya Coton Sport baada ya kufikia makubaliano kumwachia ajiunge na Simba katika msimu ujao. Na nukuu maneno yake hiyo baada ya kutokea vuta ni kuvute kati ya Simba na Coton Sport iliyotaka kitita hicho cha fedha ili mwachie, ambacho Simba walikuwa hapo tayari kutoa pesa hizo. Simba imefanikisha dili hilo haraka na tayari star huyo ametakiwa kutoa nchini haraka kwa ajili ya utambulisho na acheze michuano Super Cup, alisema bosi huyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdalla almaarufu Try Again juzi alizungumza hilo la usajili kwa kuambia mashabiki wa timu hiyo kuwa tumepanga kufanya usajili katika kuelekea usajili wa msimu ujao.